Siku nyingine tena, mtazamaji wa Reli TV, tunakutana kwenye kipindi cha Chambuzi za Reli. Hiki ni kipindi ambacho kinakuletea jarida la reli na matukio. Leo tutakuletea jarida namba 34 ambalo lina matukio muhimu ya mwezi uliopita. Ukitaka kupata taarifa zaidi za jarida letu, unaweza kutembelea tovuti yetu kwa anwani isemayo www.trc.co.tz, au unaweza kupata taarifa hizi kupitia website ya wizara yetu. Andika tu Wizara ya Uchukuzi, utapata taarifa mbalimbali. Habari ambazo tutaangazia kwa siku ya leo ni taarifa ambapo Profesa Mbarawa atembelea mradi wa SGR, akutana na watumishi TRC. Kichwa kipya cha treni cha SGR cha wasili nchini. Taarifa nyingine ni wananchi wa mkoani Dodoma wapatiwa elimu kuhusu kuanza kwa mradi wa daraja la Godegode. Pia tutakuwa na kile kipengele chetu cha Je Wajua. Leo tutakueleza kwa undani kuhusiana na kichwa kipya cha treni ya SGR. Nipo na mpiga picha Hassan Mbonde, bila kumsahau Sami Omari. Mtangazaji mwenzangu ni Amina Warisanga. Mimi ni Othman Idi. Tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Amina Warisanga, tupatie hiyo habari ya Waziri Mbarawa atembelea mradi wa SGR.
Naam kabisa. Habari yetu ya kwanza inasema Profesa Mbarawa akagua mradi wa SGR na akutana na watumishi wa TRC. Kwa kifupi ni Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amefanya ziara ya kikazi katika shirika la reli Tanzania TRC kuanzia Dodoma hadi Kigoma kuona maendeleo ya mradi na shughuli zinazofanywa na shirika la reli, na pamoja na hayo amekutana na watumishi wa mkoa wa Tabora na Kigoma na kuzungumza nao mambo mbalimbali katika utendaji
Ndio, na ametembelea kuangalia maendeleo ya mradi, na kama tulivyoona hapo katika kipindi kile kipengele cha kutoka Makutopora hadi Tabora, amekutana na changamoto pale za ujenzi wa mradi. Asilimia walitarajiwa kuwa asilimia 22, amekuta ni asilimia 12, wako nyuma kwa asilimia 10. Kwa hiyo wamesema wapange mkakati ili waende na wakati.
na wakati. Na kwa kuongezea tu hapo, katika mazungumzo yake na wafanyakazi wa TRC amewasisitiza tu, yani amewapendekeza wafanyakazi wa TRC wafanye kazi kwa uzalendo ili tuweze kufikia malengo ambayo kwa jumla yataweza kufanya shirika listawi na liendelee zaidi kutokana na juhudi ambazo serikali inaweka.
Na kama tunavyojua watumishi ni rasilimali watu, pia wawajali kuwapa motisha. Bila kuwa na motisha kazi haiendi.
Sawa sawa kabisa. Haiendi.
Tuangalie habari nyingine. Kichwa kipya cha treni ya SGR cha wasili nchini. Tunaambiwa hiki ni kichwa kipya, ni kimoja, lakini viko vichwa vingine 17 ambavyo vitakuja. Hivi vichwa vimeandaliwa na kampuni ya Hyundai Rotem kutoka kule Korea ya Kusini. Hichi kichwa kinatumia nishati ya umeme, na tunaambiwa, unajua kinakimbia kilomita ngapi?
Hii inakimbia kilomita 160 kwa lisaa.
Kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kichwa kimekisha wasili, majaribio yatafanywa kuanzia wakati wowote kuanzia sasa, bila kusahau pia wafanyakazi nao wako kwenye
Kwenye mafunzo, na kama sasa hivi wafanyakazi ambao watahudumia wateja tunaita customer services au customer care wako kwenye mafunzo pale chuo cha utalii.
au huduma kwa wateja.
Mafunzo yanaendelea jinsi ya kuhudumia wateja, kufikiria malalamiko ya wateja. Kwa hiyo mambo ni bulbul.
Watu waache mazoea.
Waache mazoea. SGR ni ya kimataifa na TRC kwa kweli imejipanga sana na imejipanga zaidi katika kuhakikisha kuwa hawatuangushi.
Sawa sawa. Basi habari tutakupa kwa undani kwenye kipengele chetu kile cha Je Wajua. Tutaeleza kwa undani kuhusiana na hiki kichwa kipya cha treni. Amina.
Naam. Habari yetu inayofuata hapa ni wananchi wa mkoa wa Dodoma wamepata elimu kuanza kuhusu mradi wa ujenzi wa ile daraja la Godegode. Kwa hiyo kabla ya kuanza miradi au kabla ya kuanza ujenzi, TRC huwa inajikita katika kuhakikisha inawapa elimu wananchi wanaozunguka yale maeneo ya mradi. Hii ni kuwasaidia kwamba wajue nini kinatokea pale, kuwafanya wawe na tahadhari za kiusalama, kuwasaidia pia kuona zile fursa za kiuchumi Maana katika ujenzi pale kuna mama ntilie, kuna watu sio mafundi fundi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanapewa zile elimu za awali kujua kumbe kuna kitu fulani kinaanza. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa katika mkao wa kula sasa. Kwa hiyo TRC imefanya elimu hii, imetoa elimu pale Godegode na wananchi wameeleweshwa na naamini wameweza kupata elimu kwa hakika zaidi.
Wataelewa.
Kwa hiyo mambo yataenda vizuri.
Na tunajua kwamba wanakuwa na wataalamu wa kada mbalimbali, kunakuwa na watu polisi reli wanakuwa pale kuwapa watu kujua kwamba, kwa sababu kwenye mradi wengine wanatumia fursa pia za kuiba.
Kwa kada mbalimbali.
Kwa hiyo sio watu wabeba mafuta, watu wameiba sijui vitendea kazi. Kwa hiyo wanajulishwa kwamba athari ya mtu ambaye ataiba kitu gani.
Ni kitu gani?
Kuna wana kijamii,
Kuna watu wa masuala ya kijamii, hao wanatoa elimu ya kijamii kuhusu mahusiano, kuhusu matumizi ya fedha watakazopata, kuhusu jinsi ya kushirikiana na wageni hao wanakuja wakandarasi.
mahusiano. Sasa vizuri.
Kwa hiyo mambo yanakuwa vizuri, yani hata mradi ukija kuanza, wananchi wanakuwa tayari wameshapewa ile elimu ya awali, wanakuwa hawaoni kama ni kitu kigeni, wanakuwa tayari wameshaandaliwa.
Mtazamaji wa kipindi cha Chambuzi za Reli, tunaendelea na kipindi chetu kama ilivyo ada, tunaangalia jarida namba 34. Kama tulivyokuambia, unaweza kulipata jarida hili kwenye tovuti yetu ya anwani www.trc.co.tz. Pia unaenda kwenye tovuti ya Wizara ya Uchukuzi, unaandika tu www.wizarayauchukuzi, unapata taarifa kamili.
Bila kusahau tuna mitandao yetu ya kijamii ambayo ukienda Facebook, ukienda Twitter, ukienda LinkedIn unaweza ukaandika TZ Railways na utapata taarifa mbalimbali, matukio mbalimbali yanayotokea katika shirika la reli Tanzania na kupata elimu inayohusika pale, na usiache kucomment. Tunashukuru sana kwa wale ambao wanatoa comment zao, sababu tunaweza kujua kwamba mitandao yetu inafuatiliwa na vile vile tunawajibu kuwapa taarifa sahihi ambazo wanahitaji kuwa nazo. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi waweze kutembelea mitandao yetu ya kijamii ili waweze kuona nini kinatokea katika shirika la reli Tanzania.
Na mtazamaji, sasa tugeukie kile kipengele chetu cha Je, Wajua. Mtazamaji wa kipindi cha Chambuzi za Reli, leo tunaangazia kichwa kipya cha treni ya kisasa SGR ambacho tumekwisha kupokea kimoja kati ya 17 ambavyo vitawasili hapa nchini. Kichwa hiki cha treni kimeundwa na kampuni ya Hyundai Rotem ya Korea Kusini. Mfumo wa uendeshaji wa kichwa hiki ni wa nishati ya umeme wa msongo wa kilovoti 25. Kichwa hiki kina uwezo wa kuendeshwa kwa kwenda mbele au kurudi nyuma kwa nguvu sawa. Kwa mantiki hiyo, vina kibini mbili. Kichwa hiki kina uwezo wa kuvuta mabehewa ya mizigo au ya abiria yenye uzito wa tani 1334. Mtazamaji, utambue pia kichwa hiki kina uwezo wa kwenda kasi ya kilomita 160 kwa saa na kina uwezo wa kulisha umeme kwenye mabehewa yasiyozidi 14 ya abiria kwa wakati mmoja. Kichwa hiki kina mifumo inayowezesha dereva kupokea mawasiliano kutoka chumba cha kuongozea treni almaarufu control room. Na mwisho, napenda utambue kichwa hiki cha SGR kina uzito wa tani 88. Wewe mwenyewe utapiga hesabu ni sawa na malori mangapi. Kwa muhtasari huo, ni matumaini yangu utakuwa umekielewa kichwa cha treni ya kisasa SGR. Mtazamaji wa kipindi cha Chambuzi za Reli, ni matumaini yangu umeelewa vizuri kuhusiana na kichwa kipya cha treni ya SGR. Tunaendelea na Chambuzi za Reli. Sasa tunaangalia habari za matukio ya picha hapa. Kuna picha mbalimbali hapa Amina, naona kuna picha ambapo kuna mwanasheria huyu wa TRC Bwana Innocent Rweyemamu anatoa elimu na sheria mbalimbali kwa wanafunzi hawa ambao nao wamepewa elimu kuhusiana na mradi huu wa Godegode. Pia kuna picha nyingine hapa inamuonesha huyu ni kamanda ni SP Anganile Nsiani huyu akiwa kule maeneo ya Mpwapwa anatoa elimu kwa wafanyakazi ambao watashiriki kwenye mradi wa daraja la Godegode. Kama nilivyosema pale, lazima waambie, askari anawaambia tukikukamata. Kwa hiyo hapo wanaambiwa nyie ni wafanyakazi, muwe nyie ndo walinzi namba moja kwenye vifaa vya mradi. Pia kuna picha nyingine hapa inaonyesha masuala yale ya wiki ya usalama wa reli. Tunamwona hapa ni katibu wa Wizara ya Uchukuzi Dr. Ali Possi akiwa kwenye picha ya pamoja na baadhi ya viongozi wa TARURA, TANROADS, NIT na LATRA ambao wao ni washiriki wakubwa kwenye wiki ya usalama wa reli. Unaweza kutafuta jarida letu kurasa namba 6 utapata hizi habari mbalimbali za picha.
Habari ambayo ni ya muhimu sana iliyotokea katika jarida letu hili ni ile wiki ya usalama. TRC iliadhimisha wiki ya usalama, ambayo wiki ya usalama inafanyika kwenye mashirika ya reli kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kila mwaka TRC inaungana na hizi nchi za Afrika Kusini katika kuadhimisha hii wiki ya usalama. Na mwaka huu wiki hii ya usalama ilifanyika Tabora, ilifunguliwa tarehe 9 Oktoba 9 mpaka ikafungwa Oktoba 13. Na ilikuwa imebeba kauli mbiu. Lazima kuwe na kauli mbiu ambayo inahamasisha wananchi katika kuchukua nini tahadhari za kiusalama za miundombinu ya reli pamoja na usalama wao binafsi. Kwa hiyo mwaka huu hiyo kauli mbiu ilikuwa inasema usalama unaanza na wewe, chukua tahadhari.
Tahadhari.
Wewe ndo hapana, wewe mwenyewe ujiangalie kwamba hichi ninachokifanya, je, kwangu ni salama?
Usiseme kwamba dereva wa treni ananiona.
Kabla kuambiwa na mtu yoyote, unatakiwa ujiulize swali, navuka kwenye makutano ya reli, je, nimeangalia kulia, nimeangalia kushoto, ni salama? Ndio uvuke. Usivuke tu bila kufuata zile tahadhari afu kalaumu kwamba niligongwa na treni au sijui imekuwaje. Angalia wewe kwanza ndio uchukue hatua.
Ndio maana kwamba waliambiwa binadamu wanasahau. Kwa hiyo kila mwaka, na sio kila mwaka tu, kila wakati, hata tunapoenda kufanya ulipaji wa fidia tunatoa elimu hizi za usalama wa reli. Kwa hiyo hii ni wiki maalum ambapo nasema kampeni zilifanyika kupita maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko ya watu kuwaelewesha, wanasema kwenye ushoroba wa reli.
Wa reli. Na kitengo chetu cha habari na uhusiano tulijikita kabisa katika kuhakikisha elimu hii inawafikia wananchi kwa asilimia kubwa, kwa sababu tulienda kwenye redio zile zilikuwa za mkoani Tabora, tuligawa vipeperushi kwa wananchi, tulifanya mikutano kwenye maeneo ambayo yana mikusanyiko mengi kama masokoni, kwenye bodaboda, makutano ya reli yale. Kwa hiyo tulihakikisha kuwa watu wanapata hii elimu, na hii elimu itakuwa ni endelevu. Itakuwa ni endelevu na wananchi wataisikia, kwa sababu sasa hivi tunajiandaa kwenda kwenye kipindi cha uendeshaji wa hizi treni zetu za SGR. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa wananchi elimu ambayo itawafanya wao ikae kwenye akili zao na kuweza kujua kwamba ni kipi wanatakana wafanye.
Haya, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha chambuzi za reli. Tunaangalia hapa kuna taarifa ya wananchi wilayani Manyoni wapatiwa fidia. Kama tunavyojua, shirika la reli linaendelea kulipa fidia kwa wananchi mbalimbali ambao wanapisha ujenzi wa miundombinu ya reli ya SGR. Hapa ilikuwa ni kipande kile cha Makutopora Tabora. Tunaambiwa wananchi zimetolewa hundi takriban 319. Kama tunavyosema, hili ni zoezi endelevu, watu wanaendelea kupewa fidia zao maeneo yao yakishapimwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanalipwa fidia.
Na fidia hizi kwa kweli zimeweza kuwa ni za haki na zimesaidia wananchi.
Wasaidia.
Ukipita kwenye maeneo ambayo kwa kweli mradi huu wa SGR unatekelezwa, utaona kabisa wananchi wanafurahia, sababu wamebadilisha maisha, wamejenga nyumba za kisasa, wananchi wamebadilisha mambo ya uchumi.
Tunapita tekelezwa.
Kwa hiyo mambo kwa kweli wanashukuru ujio wa SGR.
Bulbul. Mtazamaji wa kipindi cha Chambuzi za Reli, kwa leo hatuna la ziada. Umesikia taarifa mbalimbali kwenye jarida letu namba 34. Umesikia taarifa kama tulivyokueleza. Unaweza kuzipakua kwenye tovuti yetu ya www.trc.co.tz. Ila taarifa mbalimbali unaweza kuzipata wapi zingine za TRC?
Tunazipata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuna mitandao ya kijamii mingi mingi, Facebook, Twitter, LinkedIn. Ukiingia unaandika TZ Railways unapata taarifa zote zinazohusu shirika la reli Tanzania.
Pia unaweza kupata taarifa mbalimbali kwa picha ama video kupitia anwani ya Reli TV YouTube utatupata. Pia nenda katika tovuti ya wizara yetu kwa jina moja tu la Wizara ya Uchukuzi, Instagram, Facebook, utapata taarifa mbalimbali za shirika la reli Tanzania. Sina la ziada kwa siku ya leo. Shukrani kwa mwandaji wa kipindi Hassan Mbonde, bila kumsahau mwandaji wa jarida hili Sami Omari, ambao nao ndio wapiga picha wetu wa leo, Hassan Mbonde na Sami Omari. Mtangazaji mwenzangu ni Amina Warisanga. Amina Warisanga. Mimi ni Othman Idi, hadi wakati mwingine, kwaherini.